Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee 888 napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, nakupa unachotaka kwa muda wa siku 1 bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba, tuepuke sana sana sana. Tusome, tujifunze, tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana dawa za kununua, ni hatari sana. Tuepuke sana dawa za madukani, ni hatari sana kwenye tiba. Wengi hawafanikii kwa sababu wanapenda shortcut, haraka haraka. Elimu ya tiba haina haraka. Katika elimu ngumu, ndugu zangu, ni elimu ya tiba. Katika kazi ngumu ni kazi ya tiba. Kwa hiyo inshallah tusome, tujifunze ili tufanye kazi sahihi. Naagiza dawa zangu, mafuta yangu popote pale, mafuta yangu ya An-Nur na ya kutulia mashaitani, mkoa wote, nchi yoyote inshallah. Leo nipo na ndugu zangu wanaosumbuka kwenye mambo ya mizimu, wanateseka sana, hawali, hawalali, hawakai, hapakaliki. Hii ni njia ya kumaliza kabisa mizimu. Hii unamaliza kabisa na haitarudi na haitakusumbua tena. Cha kufanya, pima kwanza vipimo, usifanye kazi bila kupima, ni hatari sana. Usifanye kazi bila kupima, usikisie wala usitumie tu akili kwamba nina mizimu tumia, hapana. Pima, sababu maradhi ni mengi, mashetani ni mengi, magonjwa ni mengi, shida ni nyingi. Sasa ukikuta una mizimu inshallah inakusumbua, mizimu ya kichawi, mizimu ya kawaida iko vibaya na kadhalika. Sasa ili uitengeneze, uifunge, ikae vizuri, isikusumbue kabisa. Unajua njia zipo nyingi sana, lakini nakupa mojawapo hii inshallah, kanjia katamu sana haka. Chukua mavi ya mbuzi, chukua mavi ya kuku, chukua mavi ya ng'ombe. Mavi yote haya utayatwanga pamoja upate unga wake. Kisha utachukua pombe ya asili, pombe ya asili, na hayo mavi yawe ya ng'ombe wa kienyeji, mbuzi wa kienyeji na kuku wa kienyeji, usitumie wa kizungu. Kisha chukua pombe ya asili, chukua pombe ya asili yenu huko, ima pale ambapo utapoenda kutengenezea, zipo pombe nyingi tu za asili. Kisha chukua asali original, iwe original. Chukua na mdiodio, dawa inaitwa mdiodio. Mdiodio hii dawa ni hatari sana kwenye mizimu, ni hatari sana iti. Kisha chukua maji ya baridi, usichukue maji ya moto. Baada ya hapo utaweka pamoja hizo dawa zako. Wakati wa kwenda porini kumtengeneza mtu, utachukua jembe, unakwenda naye porini. Ukishafika kule unachimba shimo la saizi ya magoti. Baada ya hapo mgonjwa atasimama kwenye hilo shimo ambalo utamtengenezea. Uchukue kimvuli cha mgonjwa humo kwenye hilo shimo lilochimba porini, kimvuli chake unaweka kwenye hiyo dawa ambayo umechanganya na asali na mdiodio na maji hayo. Baada ya hapo mgonjwa atalala humo ndani ya hilo shimo, atalala kifudifudi, unamwagia hiyo dawa huku unazunguka hilo shimo. Hakikisha unazunguka mara 7 hilo shimo huku unamwagia, unanyunyizia huku unahezagira, unasema. Baada ya hapo anasimama humo humo kwenye shimo, unamwagia sasa kuanzia utosi kushuka chini. Baada ya hapo anatoka humo ndani ya shimo. Hilo shimo mnalifukia moja kwa moja, asigeuki nyuma mgonjwa mpaka nyumbani. Akifika nyumbani muandalie mdiodio na maji ya baridi, akaoge moja kwa moja sehemu nje safi. Imekwisha hiyo inshallah. Ni Sheikh Igwee. Pia ukitaka kutengeneza njia nzuri ya inshallah ya bahati kutumia mavi haya inshallah, nakupa somo la pili inshallah ili upate faida. Alhamdulillah.